Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa pamoja nami kwenye kupanda milima na kushuka. Hatimaye leo tumefika mahala hapa, nasema ni kwa ajili yake pia naye. Namshukuru sana Mungu, naye ni Faraja David Fihavango aliyoko mkono wangu wa kulia, ndiye mke wangu mpendwa, rafiki yangu mwingine, mshauri wangu kwenye magumu, kwenye mazito, naye ambaye amependezwa kwa pamoja nasi, ambaye yuko mkono wangu tena wa kulia, mpendwa Mzee Charles Mpembeule yuko mahala hapa, naomba anyanyuke pamoja na mke wake Ana Mpembeule ainuke naye pia ni mke wake, yuko mahala hapa. Yuko anachelea kumuita baba yangu mdogo, namuita baba. Sina maneno mengine, huwa siwezi kumuita baba mdogo kwa sababu kwangu yeye ni msiri wangu. Najua katika maisha lazima uwe msiri, upate msiri wako. Yeye ni msiri wangu kwa mambo mengi, ambaye ni mtumishi wa Mungu Kedmon Mpembeule pamoja na mke wake. Ni marafiki zangu hawa
Bwana harusi anatambulisha, nikawa najiuliza maswali, huyu bwana harusi ni mwinjilisti, ni mchungaji au ni mzee wa kanisa? Lakini akaja kugundua huyu baba ni mwinjilisti, anajua kupiga injili, na ndiyo maana alikuwa anatambulisha kwa makundi, anaenda taratibu. Akamsifia sana mchungaji, akasema mchungaji, asante sana mchungaji, hongera sana, Mungu akubariki. Jamani, ngoja nimwambie mchungaji, kanisa lako liko vizuri. Kwa sababu gani nasema liko vizuri? Kwa sababu ni wiki iliyopita tulikuwa na ndoa na send off kutoka kwenye kanisa lako. Wiki iliyopita nyingine kulikuwa na ndoa kutoka kwenye kanisa lako. Jamani, kanisa lisilozaa matunda, hapo Roho Mtakatifu hayupo wala Mungu hayupo. Baba, hongera sana, makofi kwake. Hongereni sana wana kanisa wa Masanga, Mungu awabariki. Lakini mmesikia utambulisho wa malkia wetu, mtoto mwenye sauti nzuri. Naomba nimtambulishe kwenu jamani, mpenzi wangu, my honey, my carpet, akamchuma. Jamani, vigelegele. Inapendeza ipendezi? Mtoto amefunga hivi. Mzee huyu bibi harusi ulimuona siku ya kwanza kanisani au ilikuwa kazini au ilikuwa kwenye maono? Hebu tuambie ulimuona wapi?
kwenye maono.
Piga makofi na vigelegele. Kwenye maono. Baba alikuwa sasa, Baba, katika jina la Yesu naomba uniletee mke mwema, mke anatoka kwako mwenye uzuri na mimi. Akaona picha ya Bi Faraja inakuja, wa. Akasema haleluya. Hongera sana baba, ulioa muombaji. Baba ukienda kupiga injili, mama anabaki na anapiga maombi, anavunja hila zote, anakata, anavunja, usiwe na wasiwasi. Umepata chombo. Makofi kwao tafadhali. Yaani mtoto ametulia, mtoto yuko vizuri, mtoto portable, mtoto shingo shingo kama limetoka Iringa yani. Makofi kwake. Jamani, inapendeza ipendezi? Inapendeza ipendezi? Basi kama inapendeza, familia simama juu. Kama inapendeza, familia simama juu. Familia simama juu. Naamini nyie mmetoka Dodoma, Kibaigwa, sogea hapa katikati. Familia njoo, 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 njoo. Maana sasa mambo yanataka kuchemka kweli kweli. Mambo yako vizuri. Hawa watoto wetu tunawapenda, si ndio? Hapa tuna Mhehe na mtu kutoka Dodoma, Kibaigwa, pale pale katikati, yani pale kwenye kona ya kwenda sijui wapi, kwenda wapi pale? Kwenye kona ya kwenda Kiteto huko. Studio. Kati ya Wahehe na Waguru kutoka Dodoma, nani mshindi siku ya leo? Studio, piga ngoma ya Kihehe kwanza tuone hapa mambo yatakapokuwa mubashara. Tuone nani mshindi. Mama, achia sasa. Hiyo. Hiyo. Safi sana bibi harusi, kuna ngoma hapo.
Waha, halafu tuone nani mshindi sasa. Naomba Waha wote tafadhali karibuni. Yule mama aliyeambiwa anacheza ngoma ya kia sana yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Bwana harusi, ngoja uone kazi yako sasa hapa. Haya, studio. Waha wote karibuni, wageni waliko wote karibuni, tucheze na maharusi wetu, twende pamoja. Achia, achia studio. Haya, karibu.